BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema tutalisimamia kwa umakini na uadilifu mkubwa zoezi hili muhimu kwa wananchi watakaobahatika waridhie na watakachokipata, maana sio rahisi sadaka hii kumridhisha kila mmoja. Wito na nasaha hizo zimetolewa na Sheikh Hassan Ali Kombo, kaimu mkuu divisheni ya zaka na misaada kutoka ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, kwa niaba ya katibu mtendaji ofisi hiyo, akiwataka waliopewa jukumu la usimamizi wa nyama ya sadaka kutenda haki kwa wanaostahili.
Hakuna jipya kusema la ukweli, isipokuwa tu kwamba tunapenda tu kusema kwamba sadaka hii kama tunavyojua ni chache, lengo kwamba iwafikie zaidi wale ambao ni wahitaji. Kwa hiyo tunajua kwamba watu wengi watatamani pengine wapate, wanufaike, lakini tunasema kwamba wale ambao watakuwa hawakubahatika basi wastahamili, na ni sadaka tu. Mtu atakayepata kilo moja, atakayepata nusu kilo, atakayepata, kila mmoja na riski yake. Kwa hiyo nyama ni kidogo kulinganisha na idadi ya watu na mahitaji ya watu. Kwa hiyo turidhie huu mchakato vile ambavyo utakavyokwenda, na alhamdulillah tumejipanga vizuri kwa lengo la kufanya katika hali ya ufanisi mkubwa.
Zoezi kuu la ugawaji wa zoni kwa sadaka hiyo kwa upande wa Unguja limefanyika katika eneo la Amani maarufu viwanda vidogo vidogo. Dr. Ilham Manga Omar kutoka Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA amesema wamejiridhisha kuwa nyama hiyo iko salama kwa matumizi ya binadamu.
Kama kawaida yetu, tuko katika ukaguzi wa bidhaa ya chakula ya nyama ya msaada ambayo inatoka Saudi Arabia. Tumekuja kufanya ukaguzi wa nyama hii kwa kuangalia usalama kwa walaji ambao wahusika ambao wanategemea kufikiwa na huu msaada. Kwa kuiangalia bidhaa yetu iko salama kupitia uhalisi wa ilivyopakiwa, na baada ya kuifungua kuangalia harufu, kuangalia rangi, tunajihakikishia kuwa iko salama kwa ajili ya watumiaji.
Wakitoa shukrani, baadhi ya wananchi waliofaidika na sadaka hiyo walikuwa na haya.
Shukuru kwa kupata msaada huu, aliotupa msaada huu atupe huu na mwingine. Tunashukuru sana kwa msaada huu. Mungu atusaidie kwa kila kitu, naye Mungu aliotupa msaada huu, Mungu amsaidie atupe kuliko huu.
Nashukuru mmekuja kwa niaba ya kuwachukulia mzee wangu msaada huu. Nashukuru pia Rais Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi kwa msaada wake, endelee pia kuwatunza wazee wetu.
Jumla ya boksi 1710 zenye thamani ya shilingi bilioni 2 na ushei ya nyama ya kondoo na mbuzi kutoka Maka nchini Saudi Arabia imefika Zanzibar kwa ajili ya kuwagaia wananchi masikini na wa hali ya kipato cha chini kiuchumi kwa Unguja na Pemba. Takriban kila mwaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikipokea sadaka ya nyama inayotokana na kuchinjwa katika ibada ya hija ambayo Waislamu duniani huifanya ibada hiyo mwezi wa mfungo tatu, ikiwa ni kutimiza nguzo ya 5 katika dini ya Kiislamu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.